Platform ni msanii mkubwa ambaye amealikwa kwenye tukio kubwa kabisa la Miss Central Zone. Kama kiongozi wa show tunaweza kusema hivyo kwa sababu katika wasanii ambao wamepata nafasi ya kuperform, basi unaposema top ni Platform. Platform, kwanza hongera sana kwa hii nafasi.
Shukran, lakini pia nashukuru pia Miss Central Zone kwa sababu kuna wasanii wengi sana, lakini kuweza kunipa hii nafasi ya kipekee, kwa hiyo mwenyewe najiona sehemu ya hii fashion.
Vibe ilikuwaje, lakini pia experience ambayo umeipata kuja kufanya show Dodoma, haswa hapa Mabeo ambapo ni kwa mara ya kwanza umefika.
Ya, hii ni commercial, sio show zile za kwetu. Yo, yeah, you know. Hii ni commercial, watu wamerelax, wanataka kukuona unavyoimba. That's why kama ulikuwa unaona nilikuwa natumia kuimba live mara nyingi kuliko playback kwa sababu watu walikuwa wanataka kuenjoy zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa hivi tunapomtaja Platform tunataja tunasema the above and beyond. Ndio kitu ambacho watu wanazungumza sana. Nakutana na Platform kwa mara ya kwanza, nampa nafasi aniambie ye mwenyewe ngoma gani anaikubali katika zile track sita, yani kwamba akikaa sababu watoto wa kike track wanasikiliza. Wewe ipi ambayo unaikubali sana kwa hiyo
Mule ndani ni ngoma zote nazipenda, lakini favorite yangu ni Mtima.
Tima?
Ya, Mtima iliyomwamsha mpaka mwanadada Gigi. Yeah, kwa ni favorite song ambayo ilitokea kupendwa na my brothers, sisters, ambapo ilikuwa Almanusla iwe remix na Alikiba, unaelewa. Kwa hiyo yeah.
Sasa ikawaje hapo remix imeshindikanaje katika na Alikiba?
Kwa sababu pia at the time pia Nandy pia alikuwa anataka tufanye remix. Kwa hiyo mimi nikatumia hiyo opportunity kwa convince tufanye kazi mpya. Yeah, hiyo ndio ili happen.
Yeah, Platform, event nzima ulivyoangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mvuto ulikuwaje?
Yeah. Yeah.
Wewe kama wewe umeenjoy kwa kiasi gani?
Kwanza nilichogundua ni kwamba wanaomwangalia mtu kwenye jukwaa wanaenjoy zaidi kuliko ambaye yuko pale kwenye jukwaa. Kwa hiyo mimi nilipopata nafasi ya kukaa pale na kuangalia Miss Central Zone wote wanapita na kuona kati zinavyopigwa, si unaelewa? Nimeenjoy, nimejifeel sehemu ya hii shughuli. Kwa hiyo wanaoangalia, watazamaji wanaenjoy zaidi kuliko wale wanaoendelea pale.
Yeah, Platform, event kama hii tunajua kwamba moja kwa moja inahusisha warembo, you know?
Yeah. Yeah.
Na wewe ni moja kati ya wasanii ambao ukiachia ngoma ni moja kati ya wale wasanii wale favorite artist ambao wanapendwa sana na warembo.
Yeah. Yeah.
Hivyo wewe unajisikiaje ukiona nyimbo zako kama hivyo warembo wana vibe kinoma?
Najisikia vizuri kwa sababu 80% ya muziki wangu mimi naimbia sana wanawake. Shela, na mara nyingi ni industry nzima kwa upande wa watu wa kiume. Mashabiki zetu namba moja ni wanawake, lakini masela ni kwa sababu ni wanetu kwamba bwana hata kama la mapenzi lakini ngoja tulisikilize kiupande upande. So, lakini hao wanawake pia wanaweza wakawashawishi washikaji, I mean mabwana zao kusikiliza magoma yetu. So, kwa hiyo ndio maana nikasema mwanamke ni kipaumbele kwenye sanaa yangu. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri na feel kama nimebarikiwa kwa sababu sio kila mtu anayo bahati ya kupendwa na hawa wadada.
Interview zako nyingi mara nyingi Platform umekuwa ni mtu ambaye unaamini kuanza from the scratch mpaka hapo ulipo na support ambayo watu wa mtaani wamekuwa wakikupa always. Unapewa nafasi sasa hivi umshauri kijana ambaye anakuja kwenye game. Anakuja kwenye game, umesha experience. Kitu gani ambacho unaweza ukazungumza naye kama kijana asikifanye akipata nafasi ya kuwa na jina kama ulokuwa nalo?
Cha kwanza akumbuke muda haurudi nyuma, lakini ukipata nafasi ya watu kukuamini na kukupa sikio kupitia hiyo sanaa unayoifanya, basi waoneshe watu kwamba mimi nina njaa kweli. Ushaelewa? I know kuna changamoto, unaweza ukafikia upo kwenye peak, vitu vika happen vya kutaka kukuangusha. Wewe usifikirie kuanguka, fikiria kwamba ninayo goal ambayo nimeitarget kufika. Kwa hiyo ukipata nafasi kwenye industry ambayo unanitazama sasa hivi, hakikisha kwamba unaitumia nafasi, kwa sababu kuna yule ambaye yuko chini pia zaidi yako anaitamani hata hiyo nafasi tu ya kusikilizwa mara moja. Nadhani hicho ndo naweza nikamshauri.
Shabiki ambaye unakutana naye kwa mara ya kwanza, yani hujawahi kukutana naye sehemu yoyote, yani unakuta papa Platform, wewe unampokeaje?
Sometimes pia tunakuwa kwenye mood tofauti tofauti wasanii. Siwezi kuongelea tu moja kwa moja kwamba nitampokelea kama shabiki. Sometimes shabiki anaweza kaja upo kwenye off mood, si unaelewa?
Mambo hayajaenda.
Mambo hayajaenda. Alafu yeah, Platform unaona una vipi babu, si unaelewa? Lakini inabidi sasa uchukulie ile kwamba wewe ndo bosi wangu, si unaelewa? Kwa hiyo inabidi Ujaribu kutuliza hasira, uwe sawa, ujicontrol mwenyewe kwamba umpe ile love ambayo anategemea kuipata hapo kwa muda huo.
Swali langu la mwisho kwako Platform. Ni manzi gani ambaye Platform hawezi kudate naye hata iweje?
Changamoto ambaye hajielewi.
Kiaje? Akili, mavazi,
Nikimaanisha hajielewi ni yule mtu ambaye anataka vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mpaka yeye mwenyewe hajui anataka nini.
tamaa.
Ehe, huyo mimi siwezi kuwa naye.
Sawa.
Platform nowadays tumekuwa tumeona wasanii mbalimbali katika tasnia tofauti tofauti, music, comedy, wamekuwa na ile mimi unipati kwenye show chini ya kiasi fulani.
Yeah. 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 Yeah.
Vipi kwa upande wako wewe? Platform humpati katika event yako chini ya mzigo wa bei gani?
Sasa hapo utanifanya niwatishe watu wanaokuja kutaka kufanya kazi na platform. Kama umegundua mimi sifanyi show sana, shela, sifanyi show sana, lakini mara nyingi langu mimi naipata kwenye digital platform. Kwa hiyo ukiona platform nimeapia sehemu kama hii, basi ujue wamefika kwenye kile kiwango ambacho mimi naona kinaniridhisha, kwa sababu mimi ndio ni msanii nafanya and najulikana mimi kwa sababu mimi ndo niko mbele, lakini kuna watu huku wapo nyuma huku wanapoteza muda wao, wana invest. Kwa hiyo ukumbuke kwamba hiyo hela ambayo naitaka mimi sio kwamba nataka kula peke yangu, na timu ya watu sio chini ya 6, unaelewa, wako nyuma ambao wanahakikisha platform wanakuwa sawa.
Wako nyuma. Shukrani sana.
Shukrani pia.